Mpenzi mtazamaji wa Star TV, leo uko na mimi naitwa Beatrice Unga, napenda kuniita Superwoman. Eh bwana, leo ni siku nyingine tena tumekutana na mwamba hapa. Siwezi kumtambulisha kwa majina, atajitambulisha mwenyewe. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Nani tena jina?
Child B Baruti, sura ya baba.
Hongera zako.
Asante sana.
Umependeza.
Asante.
Ya. Labda tu watu wangetamani kujua kwamba unafanya kazi gani?
Mimi ni mwanamuziki.
Ya.
Yeah. Ni mwanamuziki.
We ni mwanamuziki, unafanya muziki gani?
Ndiyo. Muziki wa Bongo Flava.
Ya. Unafanya Bongo Flava. Je, una ngoma ngapi mpaka sasa hivi?
Ngoma zangu ambazo zishapostiwa zipo nyingi sana kwa sababu mimi zamani nilikuwa nafanya kwenye lebo ambayo inaitwa Flavor Music. Yeah, ila sasa hivi nipo peke yangu najimanage penye mwenyewe lakini.
Ya, kwa nini uliamua kujitoa kwenye Flavor Music au Flavor Music ndio ilisambaratika?
Flavor Music niseme yani ni kama ilipotea hivi, kasi ilipungua, yani wasanii wakawa wamekosa mwelekeo kama hivyo yani. Ndio ikabidi sasa niwe najipiga kushoto kulia ili mambo yaende pole pole.
Ya.
Yeah.
Labda mpaka nani Flavor Music ipoteze mwelekeo sababu ni nyinyi wasanii.
Hilo kwa upande wangu mimi silichukulii sana au silifahamu sana kwa sababu mimi niliona tu ghafla watu wameanza kujiondoa moja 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 moja. Kwa ikawa hivyo.
Ya, tukikumbuka hapo nyuma Flavor Music mlikuwa mshapata management, kuna mwenzenu ambaye alitoka kimaisha ikabidi na yeye awasukume, lakini ghafla tu mkawa mmepotea.
Yote yanawezekana kwenye kazi. Yawezekana la, na yeye pia ana majukumu yake, ana familia yake, labda majukumu ya familia alimsonga sana na ndio maana alipotea kwenye kazi.
Ya. Ila management, yani kiufupi ni kwamba management ndio iliyumba.
Kazi ya management ndio iliyumba kabisa.
Ndio ukaamua kujitegemea wewe kama wewe. Au ndio ushapata management nyingine?
Sija na management sasa hivi.
Ila
nipo nafanya kazi.
Unafanya kazi peke yako, labda ni changamoto gani ambazo ulizipata kwenye lebo na unazozipitia kwenye kujitegemea mwenyewe?
Na kujitegemea mwenyewe najitegemea, lakini kwa sasa sijawa na management. Na hiyo ni changamoto kwanza kubwa kwa sababu unaangalia kwanza mimi mwenyewe siwezi nikaweza kujimanage. Najiangalia siwezi nikaweza. Kwa nakuja kuchukulia kwenye lebo nilikuwa na manage, yani kuna mtu ambaye alikuwa anatusimamia kiufupi niseme hivyo. Na sasa hivi naona kama ni changamoto kwa sababu kuna vitu hata nafikiria nakaa nataka nitoe ngoma nakuja kukuta mfukoni hamna kitu. Yaani hiyo ni changamoto.
Yeah. Na labda ni uzuri gani ambao unauona ukiwa peke yako?
Uzuri upo kwa sababu nafanya kazi na nafurahia kwa sababu hii ni kazi, na niseme kazi hauwezi kuweza kujibeba kwanza peke yako. Kuimba peke yako unaweza. Ni kazi kweli na naikubali na napenda.
Ndio.
Lakini kujibeba peke yako hiyo ni kazi kubwa sana. Hauwezi ukaweza wewe mwenyewe ujimanage sijui na nini vitu vingi sana. Hauwezi ukaweza. Yeah.
Kwa sasa unategemea nini labda, maana umeshatoka huko ambako ulikuwa na management, sasa hivi unajibeba peke yako. Tunataka tujue kwamba ni uzuri upi, yani kitu kipi ambacho kinakufurahisha katika kujibeba, maana huwezi kuendelea bila kuwa na kitu ambacho kinakusukuma.
Ni kwamba mimi sio kwamba najifurahia mimi kujibeba peke yangu. Nafurahia kuimba peke yangu lakini sifurahi kujibeba. Ndo kama hivyo.
Kwa hiyo ukipata management
kazi inasonga kama kawaida.
Okay. Yeah, na pia unajua siku za nyuma hapa kuna ngoma uliposti ilikuwa ni audio lakini pia video haijaonekana, labda kipi ambacho kinasababisha ile video isitoke?
Audio tulitoka kweli, tulifanya na Max Vocal, lakini nakuja kuangalia Mavumba ndo anakosekana na ndo maana bado tupo kimya sana, au bado nipo kimya na ndo maana sitoi video. Lakini mambo akijipanga akishakuwa sawa video mtaiona.
Yeah. Na kwa nini uliamua tu kujibeba usiende kujiweka kwenye lebo nyingine? Lebo zipo nyingi hapa na zinafanya vizuri. Kwa nini usiende hata ukajibanza huko kwa Nyago?
Mimi naangalia kwanza mambo ya makundi. Unajua kuishi na watu ni kazi. Cha kwanza kuishi na watu ni kazi kwa sababu kila mtu ana tabia yake. Yeah. Labda wewe hauwezi ukapenda tabia yangu. Labda itafika kipindi mimi sipendi tabia yako. Kwa hiyo itafika hatua ya kufanya nini? Tunaanza kubebana.
Lakini Flavor Music mlikuwa wengi na mliendelea.
Flavor Music tulikuwa wengi na tulikuwa tunapendana. Na hadi sasa hivi tunaishi kwa upendo sana. Niseme tu ni ile ufanyaji kazi sana. Tunaweza tukakutana kwa mwaka mara moja.
Ni vile tu tunakutana, mimi nasema wenzangu tufanye ngoma na nini, kufuatana na uwezo wangu tunakutana tunafanya kazi. Lakini kufuatana na management ndo kama bado wamebeba mambo yao ya kifamilia ndo kama hivyo.
Yeah. Wewe uliishi na Flavor Music na mliishi kwa upendo. Huwezi kwenda kuishi na lebo nyingine kwa upendo.
Unajua nyumba ya mtu ambaye analalia, wewe unaweza kujua tabia, lakini unaweza kaona kwa mbali. Kwa naangalia Flavor Music nilikuwa nishazoea sana. Lakini kija kuangalia lebo zingine hali tu za mbali, naona kama siwezi nikaweza kuishi sehemu nyingine tofauti na ile ambayo nilikuwa naishi, kwa sababu nilikuwa tushazoeana sana kwa vitu kama na hivyo. Kwa sijui sasa hivi kama naweza sana nikakaa chini tufanye mambo ya malebo, tuingie kwenye lebo, niingie kwenye lebo nyingine tofauti. Yaani naangalia kwanza ni kazi kwanza tunaweza tukashindana, kwa sababu naangalia kwanza kama kwenye hizo lebo ambazo umetaja hapo tayari kuna watu ambao washatoka, ni kufuatana na tabia ambazo zipo. Yeah. Ndio kitu ambacho mimi nazumu. Sasa mimi niingie na mimi vitanishinda pia.
Yeah, unajua pale kwa Nyago ni lebo kubwa na unafanya vizuri, na kushindwa labda awe wewe. Tutaangalia kwa upande wa pili, ukienda kushinda pale labda awe wewe.
Hata kwa mimi. Hata kwa mimi.
Ila
itakuwa hali ya pale ndo nitakuwa nimeshindana nayo.
Yeah. Mpaka useme kwamba kuna watu wametoka na nini na wewe uwezi ukaenda ukaingia pale. Je, ushawahi kukutana na watu ambao wametoka pale wakakuelezea hali halisi iliyopo pale?
Wasanii wengi wa pale wanakutana nao ni wana, tunapiga mastori moja mbili tatu, lakini kuulizia mambo ya pale sijawaigi. Kwa naangalia tu kwa mbali tathmini yangu kabisa. Na ndio maana nasema hivyo.
Ya, na labda wanategemea hapa katikati utatoa hiyo video itatoka lini? Waahidi kwanza mashabiki zako.
Tegemea kutoa video bado haijakuwepo, niseme hivyo. Bado kabisa hilo halijakuwepo, lakini tunajipiga. Na wategemee tu mwaka huu hautoisha bila hiyo video kuja. Na wategemee ngoma zinakuja kabla hata hiyo video kuna kuja zingine audio nzuri tu zitafurahisha sana.
Yeah. Pia leo ulikuwa studio na umeenda kufanya audio. Kwa nini ile hela ambayo umeenda kutolea audio usitoe kwanza ile video ili kazi iende vizuri?
Hapa mimi nilikuwa zangu Mamboi, nilikuwa Mamboi ambaye nipigia simu alikuwa Faneo. Njoo mwanangu tufanye track moja hapo. Tukaenda pale. Kwa hiyo huo wimbo sio wa kwangu mimi, ni wa Faneo. Labda sasa mwenyewe aseme kwamba mdogo wangu post, lakini mimi sijajua kwa sababu ule wimbo ni wa kwake, ndo amenishirikisha.
Kwa hiyo Faneo ndo amekushirikisha.
Yeah.
Wewe una issue sasa hivi?
Mimi sijawa na issue, lakini ngoma zipo ndani.
Unakosaje issue sasa, mbona unayumba?
Eh? Mimi natafuta mtu wa kunisimamia, unajua kujibeba mwenyewe huwezi. Tunafanya kwa sababu kitu ambacho kiko moyoni. Ndio maana tunafanya ili tusipotee sana kwenye game. Yeah, lakini nikipata tu kunisimamia hapo kazi itakuwa vizuri sana.
Yeah. Umesema kwamba ngoma nyingi zipo ndani, na je, ukipata management anahitaji ya EP 2 itakuwaje?
Nitafanya kazi.
Utafanya kazi?
Ndio.
Yeah. Inawezekana kuna meneja ambaye sasa hivi anaitazama Sadi TV. Je, unaweza kuimba ili akusikilize?
Naweza.
Imba basi akusikilize.
Jamani, kupendwa, kupendwa kuna raha yake. Naweka picha DP ili mumuone, siwezi kumchiti, midomo yo mshone, maana najua mtasema oh mama, ili tuje kutengana.
Jamani, mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, msanii mnamuona ndo huyu hapa na sauti mmeiona, mmesikia ana kipaji na anaweza. Kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza kuisukuma hii gurudumu mbele, karibu sana, wasiliana nasi Sadi TV. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Sadi TV. Bado tuko na mwamba hapa, usitoke. Ya, na vipi tena, labda ndo unataka kutokomea hivyo, maana umesema kwamba ngoma zipo ndani na sasa hivi hakuna kazi yoyote ambayo itakuwa out.
Sio kwamba nitatokomea, na ndio maana najimanage mimi mwenyewe kwa sababu najibeba mimi mwenyewe. Kwa sababu ya nini? Nataka hii ladha yangu watu wazidi kuifuatilia. Unajua nikikaa kimya watu watapotezena na moja kwa moja naisha. Unaona?
Ya, kwa hiyo unataka kutuambia kwamba utaendelea kutoa audio mpaka pale utakapopata maokoto ndio uanze kutoa video au vipi?
Tunapambana kwa kazi. Chochote kitakachokuja mtakiona. Yeah.
Kwa hiyo unawaambia nini wanaokutazama?
Nawapenda sana.
Kingine cha kuwaaga?
Nawahitaji sana na naomba wanisapoti.
Na kusupport kwenye lipi labda?
Wanisapoti kivyote kwenye muziki wangu, wanisapoti kwa kusabu, kulike, kushare Pamoja na kucomment, na nawaomba sana wanisupport, wanimanage kiufupi. Kwa sababu siwezi nikaweza peke yangu kusema kwamba nijibebe peke yangu. Oh, nahitaji mtu wa kunisimamia, mtu wa kunibeba kiufupi. Yeah.
Yeah. Mpenzi mtazamaji, natumai umemsikia jamaa yuko vizuri na anafanya kazi vizuri, anahitaji sapoti yako ili kazi yake iende vizuri. Ulikuwa nami niite Beatrice, wengi wanapenda kuniita Superhuman. Nyuma ya kamera yupo mwamba anaitwa Woza. Kwa hiyo endelea kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ya Sadi TV. Bye.